Simulizi Extra.
Leo tunapata mwendelezo wa mkasa wa kusisimua sana uliobeba maisha ya dada yetu anaitwa Eva. Labda kwa kiuchache tu ambao kupata nafasi ya kufuatilia mkasa huu, najua na shauku sana ya kujua yapi yapi leo tunaendelea nayo. Nikwambie, Eva ni dada kutokea Kigoma, na alipokuwa na imani na sisi akatupatia mkasa wake, nasi tukauwasilisha kwako. Kwa sehemu ya kwanza tu Eva tukamfahamu katika nguvu ya kumshawishi mume wake kumkubali mama wa kizungu, na baada ya hapo mzungu ameanza kuwabadilishia maisha kwa namna ya kwamba mume wake kumkubali mama wa kizungu, ina maana mume wake wawe wapenzi yeye na mzungu, huku yeye akiigiza kwamba ni dada mtu, atakuwa dada mtu, yani yeye atakuwa dada mtu. Hili ni deal, hii ni biashara inafanyika hapa, hili ni igizo ambalo linachezwa, lakini ukweli unabaki pale kwamba Eva ndo mke halali kabisa wa ndoa na mume wake, na hii amefanya kutokana na ugumu wa maisha, na hatimaye wakaenda mpaka Ulaya sasa. Na baada ya kufika huko maisha yapo namna hii, pale ambapo Eva anajaribu kumwambia mume wake akumbuke tu lile dili ambalo limewaleta huku, kwa sababu mume ameanza kudata, yani mume amemwelewa huyu mama wa kizungu, hata yale ambayo alipanga na mke wake kama aliwe dili tena, sasa anaona mume wake hayupo kabisa kwenye hayo mawazo. Eva anasema, mimi nikamwambia mume wangu, basi kama wewe umesha data na huyu mama, naomba basi umshawishi huyu mama anitafutie mimi kazi ya kufanya, yaani nitafutie kazi ya kufanya mimi nifanye shughuli zangu, maana naona wewe unakula unajifunza Kiingereza, basi umeshasahau kabisa kile ambacho kimetuleta, kwamba huku kimetuleta kitu kimoja tu, tuvune fedha za huyu mama, lakini wewe mwenzangu naona umebadilika. Haya, tueleza dada anaitwa Eva kwamba mume wake amebadilika tangu amefika huku, kila ambacho kimewaleta sicho ambacho anakifanya. Eva anasema, wakati tupo huku, basi mume wangu ambaye sasa ni kaka yangu, kwa sababu ndo mume wa huyu mzungu sasa, mama mwanamke wa kizungu, hili ndo dili ambalo tulifanya iwe hivi. Basi huyu mume wangu nikamwambia vizuri anisaidie kusema. Nakumbuka siku hii tulikuwa tumeketi, mama wa kizungu huyu mwanamke wa kizungu akawa anaongea na mume wangu, mimi nikiwa nipo hapa. Ina maana hichi kikao kinanihusu mimi. Lakini katika mazungumzo ambayo mama wa kizungu alikuwa anaongea hapa, alikuwa anasema kwamba basi mimi nimeelewa, nasikia, yani anamwambia sasa mimi mume wangu anafanya kunitafsiria kwa sababu bado mimi sijaanza kuelewa, ingawa na vidokoa dokoa kidogo, kwa sababu tangu tumekaa hapa pia katika moja ya vitu ambavyo tunajifunza pia mimi najifunza kuongea hii lugha, na huku pia tukiwa tunaendelea kula vizuri, kwa hiyo nikawa naelewa kidogo, nasikia kidogo kwa uchache. Akanamwambia basi mambo kidogo hayajaenda vizuri, ananiambia basi wifi yangu mambo yakiwa mazuri basi nitakufanikishia. Lakini akaniambia wewe kitu gani ambacho unakiweza? Yaani haya nayapata kutoka kwa mume wangu, kwa sababu ndo anaongea afu mume wangu ananiuliza. Kwa hapa ni kama vile tunaongea sasa. Nikamwambia mimi ninachokiweza, kwa sababu mimi ukweli sikupata elimu, yani sijui chochote. Sijui chochote. Lakini kitu ambacho mimi na idea nacho, nina idea ya ushonaji, yani ninaweza kushona. Nina huo ujuzi, ingawa napo sina sana, lakini najua mimi kucheza na cherehani, najua vitu vichache juu ya swala zima la ushonaji. Hapo kidogo nina mwanga. Akasema vizuri. Lakini akaniambia basi naomba unipe muda kidogo tu, kuna mambo nayaweka sawa, na mambo akishakaa sawa vizuri basi nitakupatia kazi, na si kazi tu, nitakupatia na sehemu pia ya kukaa ambayo itakuwa karibu na mazingira yako ya kazi. Kwa sababu nakumbuka mama wa kizungu huyu mume wangu alimwambia mimi kitamaduni kwetu Kiafrika, yani haitakiwi mimi na wewe mke wangu tukae pamoja na dada nyumba moja. Hizi ni mbinu tulizitumia. Kwa hiyo afanye mpango mimi anitafutie sehemu nyingine nikaishi, sio pale pale kwenye nyumba moja nikae. Kwa hiyo na mama wa kizungu aliliunganisha na hilo pia, akasema basi nitakutafutia shughuli ya kufanya na nitakutafutia sehemu ya kukaa ili wewe usikie furaha. Niseme nini? Mama huyu ananipenda kweli kweli.
Na ananichukulia mimi ndo wifi yake, unajua tena ndo wifi mtu, upendo upo hapa. Kumbuka siku moja baada ya kukaa na kumweleza na mama kujua nini ambacho naweza kufanya, basi alisema nimpe muda, na mimi sasa hivi ninaanza kudakadaka kidogo lugha hii. Sasa kuna vichache naweza nikavisikiliza, lakini pia hata kuviongea, kwa sababu kazi kubwa ambayo tangu nimefika huku sina shamba ambalo nalima, yani ni kula, yani kama nikusaidia kazi, unajua tena wifi mtu, mimi ndo wifi mtu, yani wifi wifi, yani kazi mimi za kufanya sio kazi nyingi. Kwa hiyo muda mwingi najifunza tu, nimeambiwa nijifunze, nafundishwa kweli hii lugha niweze kujua Kiingereza, niweze kujua, basi ni kula hivyo. Sasa maisha yakiwa yanaendelea, siku moja jibu lilirudi. Nakumbuka huyu mwanamke wa kizungu anajua mimi ni wifi yake, sawa. Kwa hiyo hapendi kuona kabisa mimi nikiwa na huzuni, ananipenda sana. Akaniambia kuna kitu nimekutafutia cha kufanya. Hiki kitu ni kitu kidogo, lakini utakaa hapo kidogo, yani utakaa kidogo tu huku nifanye mishe zingine nikutafutie kwingine pazuri zaidi. Akaniambia lakini pia nimekutafutia na sehemu ya kukaa ambayo itakuwa na kila kitu ndani, lakini kwa siku hizi za mwanzoni utakuwa unaenda na kurudi nyumbani huku ukiendelea kufanya shughuli zako. Ni kibarua kidogo, lakini hutokosa chochote kitu na kitakufanya asubuhi utoke na urudi pia jioni. Basi mimi nilifurahi sana, nilifurahi mno. Nishukuru vipi? Nikamwambia nakushukuru sana wifi yangu, nakushukuru mno. Hapa tunaongea kwa lugha hiyo sasa, nashukuru kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu nimeanza kuishikashika kidogo. Basi akafurahi sana, anapenda kucheka. Na huyu mwanamke wa kizungu akicheka anabonyea, yani ana vidimpozi fulani. Kwa hiyo ana furaha sana muda wote. Sijamuona akinuna, sijui labda hatujawahi kumkwaza, lakini katika siku za maisha yetu ambazo tumepata nafasi ya kuwa naye, anapenda sana kucheka, anaipenda tabasamu. Yes. Nami nakumbuka basi baada ya kunifanyia kazi hiyo, kupatikana kwa hii kazi, basi nikaanza. Ni kazi ambayo ni kazi ya kiwanda kama cha nguo, yani kuna nguo zinatengenezwa hapa. Kwa hiyo nguo zile zinapotengenezwa, basi sisi ambao tupo kwenye cherehani tuna kazi ya kuweka vishikizo. Unajua vishikizo, vifungo vile, ndo kazi yetu kubwa ambayo tunaifanya hapa, na ndo kazi ambayo mimi nimeenda kuifanya, na sipo mwenyewe, ni kazi ambayo tunafanya wengi. Kwa hiyo ni sehemu kubwa kubwa ambayo yani kama vile kuna kitu kinatengenezwa, nguo inakuja inapita hapa, inapita kwako, unaweka kifungo na mwenzako naye anapokea nyingine hivyo. Kwa hiyo ni kazi ya cheni hivyo. Tumekaa sehemu moja na tupo wengi sana, tupo wengi sana. Kwa hiyo kazi mimi nikaona ni kazi nzuri kwa sababu sio kazi ngumu kabisa. Alafu wanalipa, yani pesa ambayo unapata ukilingana na kazi unaoifanya, yani unaona kabisa kweli Ulaya ni Ulaya tu. Yani sio kazi ngumu, ni kazi ambayo mimi naiweza na sikuchukua muda kumaster. Yani ni kazi ambayo chap tu nikaifanya vizuri. Siku zinazidi kwenda nikiwa kwenye kazi, nakumbuka sasa mama huyu wa kizungu akaniambia sasa ule mpango pale pa kukaa kupo tayari, maana unatoka mbali sana, yani natumia muda mrefu kurudi nyumbani. Kwa hiyo mara tu akanipeleka pale ile sehemu ambayo nitakiwa niishi. Basi akaniambia unabeba tu nguo zako, na nilibeba tu nguo zangu nikawaaga pale nyumbani. Mimi nikaondoka kwa huyu mama ambapo amenitafutia sehemu ya kukaa. Na mimi nilipofika hapo kweli ni sehemu nzuri. Mwanamke huyo wa kizungu akaniambia hapo ndo utapokuwa nakaa. Yaani mimi ndo wifi mtu, nimetafutiwa sehemu nzuri ya kukaa. Kila kitu kipo ndani, TV, kila kitu, makochi. Kwa mimi ni kuishi tu. Kuna free, yani kuna kila kitu, yani unataka kula nini, yani kila kitu kipo hapo. Na hapo pia akaniambia, na hapo utakaa kwa muda mfupi. Utakaa kwa muda mfupi katika kazi nyingine na kutafutia, na sehemu pia nyingine nitakutafutia. Hapo utakaa kwa muda mfupi sana. Nikamwambia mimi hata sio muda mfupi, mimi nimependa sana, nimeenjoy, nafurahi, nimependa. Mama wa kizungu nakumbuka akanikumbatia, ananipenda sana. Na akikumbuka kisa ambacho ameelezewa kwamba sisi ni yatima, ni yatima na mimi nipo na kaka yangu, kwa hiyo ananionea huruma sana. Yes. Nafurahi msaada nikaupata, maisha yakaendelea. Nimefurahi kwa sababu haya mambo nimeyapata kwa sababu ya mume wangu. Mume wangu ameenda akaeleza yale ambayo nilimwambia. Hatujagombana kwamba tuna ugomvi mkubwa mimi na mume wangu, ila tu mume wangu nimemwona amejisahau. Yaani kama ni mahaba basi amekolea.
Yuko na mama wa kizungu huyu, matashtiti huyu mama. Huyu mama anapokaa na mume wangu, hata wakati anaongea na mimi, ndio maana hata mimi nimetamani kuhama hapa. Naumia kwa sababu wanapoongea na mimi unakuta huyu mama yani muda wote yeye anamshika mume wangu. Yani ndiyo, lakini amekaa mno kimahaba mahaba huyu mama. Kwa mimi kukaa kwangu huku mbali kumenifanya nijisikie furaha sana. Huku nyakati zikisogea na maisha yakiendelea, nikiwa nafanya kazi yangu hapo ambapo nimetafutiwa nafasi ya kazi. Haya anatueleza Eva. Eva anasema, nikiwa naendelea na kazi haya naweza nikaeleza kwa wanawake wengine wakasikia haya wakanichukia au kufikiri labda mimi simpendi mume wangu. Ukweli ni kwamba sisi tunapendana sana. Nampenda mume wangu mno mno mno. Lakini hili ni deal tunalicheza, na nimekubali kulicheza hili deal kwa sababu ya ugumu wa maisha. Familia zetu ni duni, ni duni sana. Na tumefanya hivi kwa sababu tu kuna mwanga tunaweza tukaupata. Tazama, tangu tumecheza hili deal sasa nimepata kazi Ulaya. Nazungumza Ulaya eti. Kazi ndio naifanya hii ya kuweka vishikizo kwenye nguo hizi, lakini kwangu ni kazi ambayo mimi nanipa chochote kitu. Na mimi pia sinipo Ulaya. Yes. Kwa hiyo nafurahi, nafurahi sana. Nafurahi mno. Kwa hiyo wakati mimi nimetafutiwa sehemu ya kukaa, ni sehemu ambayo pia nayo ni nzuri, ipo gorofani, ndio ninapoishi mimi. Kwa hiyo nipo na furaha sana. Siku moja, kwa sababu ni muda mrefu sijamuona mume wangu, nami unajua moyo wangu unampenda sana huyu mwanaume, lakini katika sehemu ambazo hii nimepewa ya kukaa pia na simu nzuri huyu mama alinipa, yani alinipa, si unajua tena wifi mtu, nilipewa simu nzuri, na simu ambayo nilipewa basi mimi nikaanza kuwatafuta wale ambao tulikuwepo nao Kigoma wakati huo walikuja huku Ulaya, ili nijue tu nao wapo huku niwaambie. Basi nakumbuka kuna ambao niliwapata, walishangaa kweli, Eva upo huku? Nikamwambia yes, nipo huku. Walishangaa kweli, umefikafikaje? Nikamwambia ni mambo tu, michongo tu hapa na pale ikanifikisha. Wakasema we, nikamwambia mipango ya Mungu na mimi nipo Ulaya. Kwa hiyo tukawa tuna chat na wale wenzangu ambao pia wapo huku, lakini bado hatujaanza kutembeleana kwa sababu bado mimi najua tu eneo langu la kazi na kurudi nyumbani. Hivyo tu ndo najua mimi. Lakini katika hili jengo ambalo pia tupo, nafurahi kuna mwenzangu ambaye nilimkuta naye anakaa katika hili jengo, lakini wao walikuja kwa yao. Nao pia nimejikuta tupo nao pamoja, ambao kwa siku ambazo niliendelea kukaa hapa nilimfahamu. Kumbe ni Mwafrika mwenzangu, pia ni Mtanzania mwenzetu, lakini yeye anatokea Songea. Ni mama na familia yake yupo hapa, ambapo yeye wenyeji wake ni Songea, naye yuko anafanya mambo yake. Ila tunakaa katika hili, tumepanga sehemu moja kwenye hili jengo huku gorofani pia tunakaa. Kwa hiyo nilianza kuwafahamu watu wachache wachache kwa siku ambazo nipo hapa. Lakini wakati huo pia mimi nikawa naanza kuwasiliana na mume wangu, lakini tunawasiliana kama kaka na dada, kwa sababu huyu mwanamke wa kizungu huyu uweza kawa ni mjanja, simu zetu anaziangalia kwa umakini. Kwa hiyo hata tunapowasiliana na mume wangu bado deal liko pale pale kama kaka na dada. Siku moja mume wangu akaomba nafasi ya kuja kunisalimia, kunitembelea, kwa sababu mimi ni dada mtu. Kwa hiyo hawezi, ule mwanamke akamkataza, na mume wangu alifanya hivyo. Lakini nikwambie wazi kabisa, tangu kipindi ambacho mume wangu yupo na huyu mwanamke wa kizungu, yasikia haya mimi nakwambia, unaweza ukaliseti bomu lakini likawa linakuumiza wewe ndani kwa ndani. Sijawahi kufurahi. Yaani ninafurahi kwa sababu tunapata vitu, lakini moyo wangu unakuwa una wivu sana, naumia sana. Tangu siku hii mume wangu yupo na huyu mwanamke wa kizungu, sijawahi kukaa karibu na mume wangu. Nikizungumza karibu, naomba unielewe, yani faraga, yani kukaa faraga na mume wangu. Sisi ni wanandoa, kuna muda na miss mume wangu. Kwa hiyo unakuta napoona vile vitu anafanyiwa na ule mwanamke wa kizungu naumia kweli kweli. Siku hii mume wangu alikuja, lakini amekuja kama kumsalimia dada katika ile jengo. Alipaki gari akaja mpaka huku nilipo. Yes, nikamfungulia mlango akaniambia amenimiss, nami nikamwambia nimekumisi sana. Nikamwambia huyu mwanamke umemwacha wapi? Akaniambia yupo kwenye mishe zake huko mjini huko, yuko kwenye mambo yake mambo yake. Nikamwambia kuwa makini, anajua umekuja. Akaniambia yes, naye pia amesema nije kwa sababu ni muda mrefu sijakusalimia dada yangu.
Naye pia amebless mimi niweze kufika hapa. Basi nikamwambia sawa. Wakati tunazungumza nikamwambia nini ambacho kinaendelea. Naona mwenzangu huo umesahau. Nakumbuka mume wangu akaniambia usilolijua sawa na usiku wa giza. Unajua mke wangu, unaweza kuona mimi nimekusahau, nimekususa, lakini tazama mambo yanaanza kufunguka. Hata hiki ambacho umekipata mshukuru Mungu na kupambania eti mke wangu. Lakini pia wakati nakupambania wewe na mimi pia najipambania. Sio kwamba nimekusahau. Kuna mipango endelevu ambayo pia huyu mwanamke wa kizungu ameniahidi. Ameniahidi hivi kwamba mimi atanitafutia kazi ya kufanya ambayo itakuwa na mshahara mzuri, ila mimi pia nitoke nyumbani. Lakini pia anakuzungumzia sana wewe. Anasema nawe pia anakutafutia kazi nyingine bora zaidi. Kwa hiyo tukipata haya mambo yetu tutaanza kujenga kule kwetu. Madili yetu yatatimia. Kwa hiyo usione nimekusahau mke wangu, nakupenda sana. Nikwambie mimi na mume wangu ni watu ambao tunapendana kweli. Asikwambie mtu, na hii ndio siku ambayo nilijua kipimo cha upendo wa mume wangu kwangu, nami kipimo cha upendo wangu kwa mume wangu. Yaani wakati tunaongea, unajua nilimmiss it na yeye alinimiss sana. Yeye anatukutumia muda mwingi baada ya kuongea haya mambo. Moja kwa moja tukajikuta tuko pamoja kwa sababu tumemisiana sana. Na hata baada ya muda ambao tuko pamoja, yani tulijikuta tuko mbali kabisa. Na kwa muda wote huo nilikuwa naambia mume wangu nilikumisi sana. Na mume wangu akaniambia nilikumisi pia. Unajua mwanamke wa kizungu huyu natumika sana kwake, yani inakuwa muda mwingi lazima yeye nimfurahishe, nimridhishe, afurahi ili azidi kunipa pesa, azidi kuamini kwamba tuko pamoja na yeye. Kwa hiyo na mke wangu usikasirike. Basi tulifurahi sana, nilienjoy sana. Yani mimi na mume wangu tukajikumbusha, yani tulienjoy sana. Yani tutasema tumefunga ndoa jana yake. Yani kwa namna ambavyo tumekutana, yani tunapendana mno. Nakumbuka baada ya kumaliza hapo tukarudi sebuleni, tukakaa, tukawa tumetulia, tumekaa. Wakati tumekaa, unajua mume wangu sasa ameshajiachia hapa. Yani yuko hajavaa shati, kwa hiyo amekaa tunaangalia TV. Wakati tunakaa tunaangalia TV, mlango uligongwa. Yes, tulisikia mlango unagongwa. Mume wangu akaniambia, atakuwa mama wewe wa kizungu. Na mimi nikamwambia ngoja nikafungue, lakini wakati naenda kufungua nikamwambia hujavaa shati. Vaa shati ndio nifungue mlango. Wakati huo mama wa kizungu yupo nje anagonga mlango ili aweze kuingia ndani. Basi mume wangu akaliweka shati chapchapu akalitupia pale. Basi nikamfungulia mama wa kizungu. Mama wa kizungu kama kawaida yake, yani nilipomfungulia tu yeye cha kwanza ni kutabasamu. Anacheka huyu mama nye, anacheka. Akacheka kweli, akasema najua umeenjoy sana. Unajua mimi alivyozungumza nimeenjoy nikashtuka. Nikamwambia nimeenjoy kwenye nini mama? Yaani namwambia sasa wifi yangu namuuliza. Akaniambia umeenjoy kumuona kaka yako muda mrefu. Muda mrefu sana hujamuona. Yaani yes, leo una smile vizuri sana. Hujamuona kaka yako kwa muda mrefu, umeenjoy. Nikamwambia yes, nimeenjoy sana. Akasema basi vizuri. Vipi? Tukakaa pale na akakaa. Akaniambia vipi kazi? Nikamwambia ni vizuri, naendelea kazini vizuri kabisa. Vipi hapa pia unakaa vizuri? Nikamwambia yes, nakaa vizuri. Umepapenda? Nikamwambia nimepapenda. Unakula? Naambia yes, nakula. Ananipenda kweli huyu. Unajua anajua mimi ndo wifi mtu. Akaniambia unajua nafurahi mnavyopendana wewe na kaka yako. Basi alivyozungumza ile sentensi eti mnavyopendana wewe na kaka yako, unajua tuliangaliana mimi na mume wangu. Unajua wabongo tunagunaga kibongo bongo. Tukaguna, mimi nikaongea moyoni nikasema Nikazungumza pia kwa Kiswahili lakini haelewi. Nikasema angejua kilichofanyika hapa hata asingesema. Yaani tulitamani hata endelee kukaa kaa huko. Watu tushafanya yetu. Anajua eti kaka na dada. Nikacheka hivyo. Mume wangu naye akasmile. Nikamwambia yes. Sasa hapa tunamjibu sisi kwa Kiingereza, unajua kwa sababu sasa yeye kibongo haelewi chochote. Haya tunacheka mimi na mume wangu. Basi akafurahi kweli, akaniambia basi kuna kazi nyingine itapatikana na itakuwa bora zaidi. Hapo fanya kwa muda mfupi tu. Yes, temporary kidogo, alafu baadaye tutakuja kupata ile yenyewe ya kudumu kabisa. Basi hizi ndo ahadi ambazo mwanamke wa kizungu namuita wifi yangu. Yeye anajua mimi ni wifi mtu, basi mambo yanazidi kuendelea. Hizi ni mbinu tumeamua tuzitumie mimi na mume wangu kuyabadilisha maisha. Na hizi ni mbinu tunazitumia ili tuweze kupata fedha na kubadilisha maisha yetu.
Mpaka sasa mama wa kizungu hajagundua chochote. Tunafanya kwa akili sana, tunaenda kwa akili sana. Yes. Nakumbuka nyakati zikasogea, maisha yakaendelea kwa siri kubwa. Hii ni siri, hili ni deal tunacheza mimi na mume wangu. Hakuna anayejua kama mimi huyu ni mume wangu, ni kaka na dada. Hata tukichati, unajua hata kama ndiyo mambo yalinoga, tunakuwa makini kwenye chati zetu, yani kaka dada, amenimisi anakuja hivyo. Na umbali huu ulifanya ukawa nafuu kwetu. Unajua wakati uko na yule mama wa kizungu tunaishi pale, tulikuwa tuna uhuru, yani hata uhuru wa kukaa na mume wangu nilikuwa sina. Sasa hivi ndo nafaidi sasa. Kwa hiyo haya mambo yakawa endelevu. Basi mume wangu akawa anakuja mara kwa mara akinimisi, anakuja. Basi mama wa kizungu anajua kaja kwa dada yake. Maisha yanaendelea. Hili ni deal, hii ni mishe tunaicheza. Nakumbuka wakati maisha yanaendelea, siku moja mimi nimeanza kupata marafiki hata hapa napoishi na marafiki, lakini napofanya kazi pia mimi nina marafiki. Nina rafiki ambao tunafanya nao kazi pia. Kuna Waafrika wenzetu pia nafanya nao kazi hapa. Lakini kuna mwanamke mmoja wa kizungu, huyu ni binti, si mtu mzima, ni binti binti kabisa kama mimi tu. Tunafanya naye kazi. Alitokea kunizoea na kunipenda sana. Huyu ni binti wa kizungu, alinipenda sana. Akaniambia, najua nakupenda kwa sababu gani? Ananiambia mimi, anasema ananipenda mimi kwa sababu alikuwa na rafiki yake ambaye pia ni Mwafrika. Anasema nyewe wanawake wa Kiafrika mna nguvu sana, yani mnafanya kazi sana, ndio maana nawapenda. Na sijui kwa nini ninapokuona wewe namkumbuka rafiki yangu mwanamke wa Kiafrika ule kama wewe hivi hivi, mnakuwaga mna nguvu sana. Lakini nilimpoteza. Nikamuuliza kwa nini ulimpoteza? Binti huyu wa kizungu aliniambia hivi, huyu mwanamke mimi wa Kiafrika nilimpoteza rafiki yangu, alipigwa shaba. Nikashtuka kidogo. Alipigwa shaba? Huyu binti wa kizungu akaniambia yes, alipigwa shaba. Yaani nilikuwa nimemzoea, ni mwanamke ambaye alikuwa na nguvu mingi. Unajua anaongea ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo unapokuona wewe una nguvu pia. Nikamwambia yes, yani nafurahi kuwa rafiki yako. Akaniambia na mimi nafurahi sana. Akaniambia unaonekana una nguvu sana, nikikuona wewe kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya. Nikamwambia tofauti na hii, mbona hii tunafanya wote, unajua tunafanya naye kazi hapa. Akaniambia ndio, yani kuna deal, yani wewe nikikuangalia kuna deal ambalo unaweza ukalimudu kabisa. Wewe unaweza ukawa ni mtu wa deal wewe. Nikamwambia deal gani? Akaniambia mimi naweza nikakupa deal likabadilisha maisha yako haraka sana, ukapata gari kama yangu. Deal moja unapata gari. Na kweli huyu binti wa kizungu ana gari. Yaani tunafanya naye kazi, lakini anaonekana si mtu ambaye anategemea sana hichi ambacho tunakifanya hapa. Ni mtu ambaye anakuja na gari yake, gari nzuri sana, gari nzuri sana. Akaniambia dili moja, gari kama la kwangu. Na wewe una nguvu wewe. Yaani nikikuangalia sura yako imekaa kupiga deal, deal. Nikamwambia ni deal gani? Akaniambia ngoja deal likamilika afu nitakwambia ni deal gani. Akaniambia lakini bila shaka utakuwa tayari. Nikamwambia niko tayari. Nahitaji pesa, niko tayari. Akaniambia basi usijali. Yaani nimekupenda wewe, ni jasiri pia. Yes. Nakumbuka tuliongea mambo mengi sana na huyu binti, naye pia anakaa sehemu nzuri, na akaniambia siku moja niende kumtembelea kwake. Na akaniambia yeye anaendesha maisha yake vizuri kabisa, na inavyoonyesha hakai mbali sana na hili jengo ambalo nakaa mimi. Hajapanga mbali, yani maana kuna saa pia anaweza akanipa lifti, ananishusha hapa kwangu, anaendelea hapo mbele. Na ninapomcheck ananiambia ameshafika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana hakai mbali na hapa. Shauku yangu kubwa ni kulifahamu hilo deal ambalo ameniambia deal moja napata gari. Hizi ni mishe na haya ni mambo ambayo lengo kubwa la sisi kuja huku mimi na mume wangu ni kubadilisha maisha yetu na maisha yetu yaendelee. Sasa wakati nyakati zinasogea, siku moja nakumbuka.
King FM.
Simulizi Extra.
Nakumbuka siku moja nikiwa nimetulia nyumbani, mlango wangu uligongwa. Yes, nami nikaenda kufungua mlango, ni mume wangu amekuja. Mume wangu amekuja, lakini hana raha. Unajua hana raha, yani Hana raha kabisa, tofauti na navyomjua mume wangu. Nikamwambia karibu kaa, lakini mbona uko hivyo? Mume wangu aliniambia sina raha, na alitamka. Nikamwambia kwa nini una raha? Una raha kwa nini? Mwanamke huyu wa kizungu amekufanya nini? Mume wangu alisema hivi, akaniambia mke wangu, sina raha na haya mahusiano, yaani sina raha, sina amani. Nikamwambia mume wangu, unaikosa amani hivi? Tunapokaribia kufika kilele cha mafanikio unakosa amani. Nini kinakukosesha amani? Ni nini mume wangu? Ni kwa nini upo hivyo? Naomba uniambie mume wangu mpenzi, kwa nini una raha? Mume wangu akaniambia, mke wangu, sina raha kwa sababu juzi huyu mwanamke wa kizungu aliniambia hivi, ananipenda sana, ananipenda sana, maisha yake yote amenipa mimi, na kuna baadhi hata ya marafiki zake wakubwa wakubwa wanaofanya mambo makubwa makubwa, mabiashara makubwa amenionyesha. Lakini pia ameniambia kuna mishe kubwa sana ananitafutia, bonge moja la mishe ambalo nitafanya hapo na nitapata mshahara na nitapata kipato kikubwa sana. Lakini akaniambia kwa namna ambavyo mimi nimekupenda, namna ambavyo mimi nimesacrifice, namna ambavyo mimi nakuelewa wewe mwanaume. Mwanamke wa kizungu ameniambia siku nikija kumsaliti ataugawanyisha ubongo wangu. Yes, mke wangu. Yaani amesema ubongo wangu utagawanyika mara mbili. Ndiyo mke wangu. Kwa mume wangu hiyo imekukosesha raha? Mume wangu, nikwambie kitu. Mwanamke wa kizungu ni kweli amekupenda. Mume wangu ulivyo handsome boy, weusi wa kuteleza, meno yako hayo marefu, ukicheka amedata mama huyu. Mume wangu, wanawake sisi tunajijua. Yaani ameongea hivyo, kinachomsumbua ni wivu. Wivu ni lazima kwa mtu anayekupenda. Kwa hiyo ameongea hivyo kwa sababu ni anakupenda kweli na ana wivu, ni hasira tu. Hawezi kufanya hivyo. Tangu tumekaa na huyu mwanamke, mbona anaonekana ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Mume wangu akaniambia ndio, ni mtu mzuri mke wangu, lakini moyo wangu huna amani kabisa. Huna amani hiki tunachokifanya. Kwa hiyo mume wangu, wewe unatakaje? Tuondoke kabla hatujafika popote, mafanikio bado. Basi mimi nilianza kumtia moyo mume wangu. Nikamwambia mume wangu usiogope. Usiogope. Kiza kinapozidi kutanda kuna pambazuka baba. Maisha mazuri yanakuja. Kwani mume wangu, huyu mwanamke anafanya kazi gani? Unajua nilimuuliza mume wangu. Mume wangu akaniambia mimi sijui. Kukaa naye karibu usijue. Nakumbuka mume wangu akaniambia huyu mwanamke mimi ninavyojua anafanya mishe nyingi sana huko nje. Naye anaonekana ni mtu wa madili madili sana, lakini sijajua ni madili gani. Lakini anaonekana anapata pesa, tena fedha nyingi. Lakini pia ninachokifahamu mume wake alifariki. Kwa hiyo kuna biashara ambayo mume wake amemwacha nayo. Kuna miradi, kuna fedha nyingi ambazo pia mume wake amemwachia. Kwa uchache namfahamu hivyo tu. Zaidi hapo mimi simfahamu zaidi. Uniambia anachokifanya kabisa, ukiniambia ni nini anafanya mimi hata sitaweza kukujibu. Yaani lakini namuona ni mtu mwenye mambo mengi mambo mengi, afu mjanja mjanja yani. Yaani mission town sana huyu mwanamke. Lakini mume wangu usijali, usiogope. Lazima tu tutapenya. Haya, anatueleza binti anaitwa Eva, wapo Ulaya, maisha haya ya Ulaya, maisha ya mbele haya, na lengo la kuwepo huku ni kufanikiwa, maisha yao yapige hatua. Na wanacheza dili hili. Hili ni dili linachezwa kati yake Eva na mume wake. Hofu ya mume wake imeanza kutanda juu ya huyu mwanamke. Ni nini ambacho Eva yuko radhi kutueleza? Mimi na wewe tufahamu kesho yo Jumanne. Mimi pia binafsi na shauku sana kujua sehemu inayofuatia kesho ni nini. Lakini Eva unaweza kumuona, lakini pia unaweza kutoa maoni yako pale. Na mimi mwisho wa mkasa huu nitakuja kusoma maoni yako. Lakini nikwambie tu huu ni mkasa wa kusisimua zaidi, unafundisha na kuelimisha, na ni zaidi nikwambie tu wazi ni mkasa wa ukweli wa maisha ya ndugu yetu anaitwa Eva kutokea KGT Kigoma. Mimi ni Swaiba wako.
Mimi napatikana naitwa Kijumbe Brand.